Naam, bila shaka wahenga walisema samaki mkunje angali mbichi. Na wadau wa sekta ya elimu katika kaunti ya Isiolo wametoa wito wa uwajibikaji wa pamoja ili kuimarisha viwango vya elimu katika eneo hilo kupitia matokeo bora ya mtihani. Wakati wa kikao cha kwanza cha wadau hao mjini Isiolo, maafisa hao walichanganua matokeo ya mtihani wa shule za umma za eneo hilo katika muda wa miaka 5 iliyopita, wakiangazia changamoto zilizopo. Walisisitiza haja ya mkakati wa pamoja wa kuboresha viwango vya elimu katika eneo hilo. Bungeni wa kaunti hiyo ya Isiolo, Mumina Bonaya, aliyehutubia kikao hicho, alisema hata ingawa hatua zilipigwa kuboresha matokeo ya mtihani katika eneo hilo, yapo tu baadhi ya masomo kama vile lugha, hisabati na sayansi ambapo wanafunzi wanaendelea kunakili matokeo duni na hivyo kuhujumu uwezo wao wa kusomea taaluma muhimu kama vile utabibu na uhandisi.
We are not doing well in languages and sciences. Na unajua, when it happened to be time for placement by KUCCPS, those are the subjects that matter, especially for courses like medicine, engineering and others.
And right now we have our own document that has given the analysis of the things that we have identified. We have also been able to attach actors to some of the areas that requires intervention. And we have also come up with a way forward to have a subcommittee to continue working and polish this document so that we will be able now to implement.
As an ASAL area, we are actually hard hit because what we depend is purely what the government gives. The parents here hardly give, and what they give is not actually hardly enough to feed our children.